Baada ya Young Africans kufungwa goli 2-1 dhidi ya USM Alger kwenye fainali ya mkondo wa kwanza uwanja wa Benjamin Mkapa, tumekutana na Simba Ulaya, mzee wa pasi milioni, apate kufunguka hisia zake baada ya wale ambao wamemcheka kwa kipindi kirefu na wao kukutana na kile kile ambacho yeye alikutana nacho. Tusikie yeye anasema nini. Kaka, mambo vipi?
Mambo fresh, mambo fire, mambo moto, yote kwa yote. Kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu, nikiwa kama balozi wa Grant, namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu ametukutanisha. Niko pande za Mivinjeni. Ukiongelea Kurasini Mivinjeni unaongelea tunda la epo. Tunda la epo ndo linakopatikana huko.
Bwana, wapinzani wako juzi na bila shaka umewaona
Nimewaona
watani zako hawa.
watani, uchezaji wao nimeuona. Kweli Watanzania wengi target na nia ilikuwa tuwasupport watani wetu, heshima kwa nchi. Kila mtu alikuwa ameomba dua kwa uwezo wake mwenyewe binafsi anaojua, lakini bahati ndo kama ulivyoona Watanzania tumezidiwa, tulizidiwa idara zote. Jamaa walikuja ugenini kama wako kwao. Sasa kwa kweli walitukamata idara zote, tumeona mpira wale wenzetu wanaojua na imejionyesha uwezo wa wale na watani wetu kidogo ilikuwa kama mbingu na ardhi. Tofauti kubwa sana tumeiona.
Simba Ulaya umesema mlipiga dua. Wewe kwa upande wako dua lako kweli lilikuwa la kweli au ulimwomba mazuri au uliomba mabaya?
Mimi wale unajua kitaifa mimi nakuaga niko nao, isipokuwa nao rafiki zangu, ushahidi ninao kabisa. Wao waliniambia bwana wewe pasi milioni, wewe piga hilo dua unavyojua wewe kuwatetea watani wako. Sisi wengine watu wa Simba, kwa mfano kama Dumba rafiki yangu akamata Lombaya na Samir Dangote, yeye yuko kona zote, mara kama Lombaya, mara yuko Kundwa Chalinze, kote kote anakuwepo kuwepo.
Kote kote yumo.
Yupo Samir Dangote huyo hatari huyo. Akaniambia bwana pasi milioni bwana, mimi nisiwe mnafiki, naogopa unafiki. Mimi bwana niko kwa Waarabu wa Algeria. Kaona jamani uzalendo kwanza. Kaambia tusilazimishane, uzalendo wangu mimi ni wa timu ya taifa tu. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo wako waliofurahia, lakini wako ambao hawajafurahia, na ndio maana ndani ya wana Simba wenzangu wengine waliotakia mema watani, kwa mfano kama Amini Kilama katoka Kagera kwa hela zake mwenyewe, tena kaja kwa aeroplane kutoka Kagera, Amini Kilama kuja kwa support watani. Wamepotea wacha wa Mwanza ya kina Blue Class, kuna wengi tu waliwasupport wengi.
Juzi Mwarabu pasi zilitembea au Yanga ndo alipiga pasi zaidi?
Kwa kifupi unajua vitu vingine utakiwa hata kuumiza sana kichwa. Unajua target wa Waarabu, watu waliwazoea Waarabu wakienda ugenini wanaenda ku defense. Mimi nikajiuliza hawa Waarabu gani? Sababu wale Waarabu wamekuja kucheza mpira hapa kama wako kwao. Wanashambulia, wanakufunga wanavyotaka wao. Kwa kweli Waarabu sasa hivi Waarabu wamebadilika, sio kama wale Waarabu ambao tuliwazoea sisi.
Wale Club Africain au Monastiri.
Hawa bwana hawa tofauti na hawa. Hawa Waarabu wanagongana, wanakwenda, wanaspeed, wana kila kitu. Dimba la kati walilikamata. Yaani ule utumbo pale mpana walikuwa wameudhibiti, umekuwa msafi. Yaani kila mpira ukifika pale kati wanao wao. Mpira ukizagaazagaa pale kati wao. Ukienda nyuma kwa watani ndio unaweza kumkuta Bakari, ndio anaurudisha kule kule. Sasa akirudisha kule wale jamaa wamejaa wao. Wale jamaa kwanza walivyofungwa lile goli tu, watani walivyochomoa lile goli, mimi target yangu nikajua watani walivyochomoa watachukua mpira haraka haraka wakajipange watafute goli lingine. Sasa watani wamechomoa ile goli, wao wanashangilia. Wale wenzao wakachukua ule mpira wakaweka kati, wakawa tayari washaambiana bwana, tukichukua ngoma inapigwa pale na rudi kule na kwenda kule. Kweli tukaona imepigwa kisigino huku, imerudi huku, imegongwa huku. Nikajua jamaa atapiga tu, atababatiza msitu. Kamwangalia jamaa yake, kamchungulia, kapiga. Diarra ananyosha kidole kama lezimeni, kaona toba togwa tayari lishaingia nzi. Wapo wengine walikuwa ndio wanashangilia sasa, nikiwepo na mimi nashangilia goli la Mayele, goli zuri, goli safi. Nageuka huku tena kaona togwa tena limeingia nzi, nikabaki da, au ndo uzalendo tena unataka unishinde?
Biashara isharibika.
Nikaona ndo game, ndo football, lakini ndo hivyo wamepambana.
Sasa ule mkono wa Diarra ulikuwa wa nini sasa?
Sijajua, sijui alisika.
Maana offside hamna pale.
Mimi nahisi kama alivurugwa. Sababu mpira bwana huo da ulimchanganya, sielewi, sio alikuwa ananyosha kidole kwamba refa mimi sifungwage magoli, sijajua. Sifungwage magoli mengi, yani sijajua.
Sijajua wale
Offside hamna.
Waarabu walifanya kitu kimoja cha hatari, utafikiri kama ukiendaga usiku kuna tamthilia moja ile usiku jamaa wanachinjana sana mapanga ile. Wale Waarabu ndio walichotufanyia ilikuwa hatari kakaangu wewe.
Wale Waarabu mngewapata nyinyi, wangewapiga kama walivyopiga Yanga.
Hapo muongelea vitu tofauti. Wale Waarabu na
Mngewapata nyinyi.
wale wako shirikisho bwana, sisi kwa klabu bingwa tumecheza, tumetolewa na bingwa mtetezi wa klabu bingwa Afrika. Wale shirikisho. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti kubwa sana. Kwetu sisi wale wasingetusumbua kwa sababu Waarabu sisi tunajua jinsi kucheza nao kama wale kwenye mechi zinavyofika stage ile pale. Kama ulivyoona hata Wydad pale Lupaso sisi tulileta heshima. Walipata bahati wale wa Laja, tuliingia kichwa kichwa basi. Kitu tulivyokuja kukalevo tukampiga kila aliyokuja mbele yetu. Kwenda Uganda tukapiga Vipers, kaja hapa tukapiga, tukakaa, kaja Uloya kule kwake ndo kama ulivyoona, tukaja hapa tukapiga wiki, tukawa tayari tumekaa kwenye mstari. Kwa hiyo kila aliyokuja siku anakula za kutosha. Mtani naye alikuja akapiga, tukampiga vile vile. Kwa hiyo tulikuwa tayari tushabadilika. Kwa hiyo sisi wale nikiangalia kikosi changu jinsi kilivyo wasingetusumbua sana, hilo tunalijua wasingetusumbua. Ndio maana tunajamini wana Simba.
Imani ya mtani wako ni kwenda kupindua meza kule Algeria.
Ni bana, nisiwe mnafiki wala nini. Hata naye rafiki yangu ana moyo kama wako naona. Yupo Kigamboni, Mao Kigamboni. Aliniambia hivyo hivyo. Rafiki bangu kweli huyo Mao Kigamboni mzee wa bandari. Pasi milioni vipi? Mtani kule naenda kupindua, nikamwambia bwana mimi hata sitaki kupata dhambi. Mimi lazima niseme ukweli, ngoma ngumu. Taarifa nimezipata wale mabwana. Mechi inaisha, ule uwanja utakayechezwa fainali wanapaka rangi. Wanapaka rangi. Kombe liwe kwao, Mwarabu kombe kwao. Na mpira ule niliouona.
Litoke.
Sana sana mtani tu aende kwa tahadhari, vinginevyo yanaweza kawa mauaji ya Shorobela.
Yanaweza kuwa
Mauaji ya Shorobela yanaweza ikawa hatari zahama. Nisiwe mnafiki, lazima niwe mkweli. Hata ndugu zangu wa Zanzibar kina Jabu Hamisa, Andrew Mlai wanalielewa.
na kocha wa USM Alger alisema kuna wachezaji watatu ambao hawakucheza hapa na anaamini nyumbani wanaenda kucheza.
Ndio maana nimelisema hilo. Target ya wale ilikuwa waje kupata suluhu tu. Target ya wale ilikuwa waje kupata suluhu, lakini suluhu imeshindikana, wamepata matokeo. Unategemea nini? Waarabu kumbe wanalitamani. Waarabu wale hatari. Kaka, Waarabu tuliona hapa kule mtu amini nyie watatupigia mpira kule. Mimi ndo maana nimeshajitoa mapema bwana. Mimi sitaki tabu. Sitaki tabu kabisa, nishaona hii ya. Togo tayari ilishaingia.
Uzalendo ushakushinda.
Ngoma ishakuwa ngumu, nisiwe mna ngoma ishakuwa ngumu.
Ubingwa uone
Hata kama ningekuwa na tiketi ya kwenda huko ningegaili.
kwenye ndege ya mama
Ningegaili.
kwamba uamini kabisa.
Asingeenda. Ngoma ishakuwa ngumu, sio mnafiki wala ngoma isha.
Mayele ulimuona lakini
Mayele nilimuona. Uchezaji wake unajulikana. Mayele usipomjulia atakusumbua. Sisi tushamjulia na ndio maana tulikutana naye tumweka kipa la nafasi ya tatu yule Salim. Kakosa hata goli la offside ile. Yule mtoto alikuwa na daka hadi kivuli cha Mayele, wewe unategemea nini? Kwa hiyo tushamjulia, tunamuelewa. Tunajua jinsi ya uchezaji wake. Mayele mkicheza naye msikae hivi. Msikae hivi, kaeni hivi. Huyu anamtuma huyu, anamtuma huyu. Mnamdhibiti vizuri. Kwa hiyo tushamjulia sasa hivi.
msikae mstari.
Mkikaa hivi mstari atakuwa zibu. Ndio kama wale walibugi wakakaa mstari akapiga, lakini baadaye wamekaa hivi, huyu anamtuma huyu, anarudi huku, anaruka, ndio hivi hivi. Kwa hiyo Mayele sisi tena hatusumbui, tushajua dawa yake tayari tushaipata. Tunamweza.
Mpinzani wako juzi alikwama wapi? Ni ubora wake umeishia pale au wale USM Alger walizidi zaidi ufundi?
Wale na wale vitu vitu tofauti. Wesi wazuri, wale watani bado.
Sio ni ufundi tu.
Wale wazuri wanajua mpira. Wale mpira wanaujua. Watani bado, waache mdomo, wacheze mpira, waache janja janja hiyo, anze mambo ya ajabu ajabu kumsema huyu si maandazi, si kufanya nini, wacheze mpira, wasitafute mchawi. Waandae timu. Aziz Ki watu wote tunamuelewa uchezaji wake. Akikutana na watu wanaojua mpira hamna kitu. Mimi nimewashuhudia wale wanacheza na timu moja ya wanacheza na ASEC wale. Niliwaona mimi. Kwa jamaa wanajua mpira wale.
USM Alger.
Wanajua mpira, wale mafundi. Wale ukitaka kucheza nao uwe na watu kweli kweli. Uwe na watu kweli kweli.
Kama waliopo Simba pale.
Nategemea kwa sababu sisi tukicheza nayo sisi kinachotubeba sana sana mwalimu. Yule Brazil anajua, akiwa na Juma Mgunda wanajua jinsi ya kupanga kikosi chao, kupanga wachezaji. Tunajua tucheze nao kwa staili gani, lakini sisi Waarabu mara nyingi wao wenyewe Waarabu kwanza wana asili ya Simba. Algeria sisi Waarabu si tunao bwana. Tunao sisi Waarabu wenye asili ya Simba. Kwa hiyo wenyewe kama ulivyoona nasikia wanaondoka wanashangilia Simba tu. Wanashangilia Simba. Ndio hivyo, ndio Simba brother.
Bwana, stories zinazo trend kwa siku hizi za karibuni ni neno ambalo lilitoa afisa habari wa Yanga Ali Kamwe, ambapo alikuwa kwenye hamasa ya kuelekea kwenye mchezo huu wa USM Alger. Kauli alisema kwamba ukipewa mgunda na andazi unachagua nini? Watu wengi wanaamini kama ile laana ambayo imepelekea Yanga wapoteze ule mchezo.
Hapana, sio laana. Wasitafute kivuli cha kukimbilia. Wao wamefungwa kwa uwezo wa timu yao. Kauli za yule ni kauli zake. Kaongea, hazikuwa kauli thabiti, kauli tu za miemko. Na ndio maana hata ukikuta viongozi wakubwa wa serikali wanapokwenda kwenye mikutano kwenda kuongea jambo fulani, wanakuwa na karatasi zile. Kwa wanakuwa wanajua leo akaiongelee nini. Kwa Tanzania hii ni msemaji pekee wa CAF Ahmed Ally atembei na karatasi. Akiongea anajua anaongea nini. Ahmed Ally hutomsikia na hutomkuta hata siku moja amwambie yoyote yule yule na andazi. Ni huwezi kumfanyisha binadamu na chakula, ni hatari sana. Na nilifikiri bora tange mtania hata Ahmed Ally, kaenda kumtania Juma Mgunda, yeye na Juma Mgunda sababu yake yule.